Simba, umeona wanapata nafasi wanashindwa kuzitumia. Sasa sijui labda jina la Simba linawashinda au kuibeba Simba mgongoni linawashinda au labda mashabiki. Unajua kuna timu, kuna wachezaji ambao hawajazoea kupata vibe la mashabiki wa Simba. Sio mashabiki wa Simba. Kwa sababu Tanzania hii mashabiki wenye vibe Tanzania hii ni Simba. Maana hata CAF wanaelewa kwamba Tanzania kuna mashabiki wa Simba. Umeona? Na tulipewa mpaka tuzo sisi na CAF ya mashabiki, sawa bana? Mashabiki bora. Kwa hiyo nafikiri mfumo au mashabiki au si kitu gani, lakini ni wachezaji wazuri kwenye timu walizotoka, lakini wakifika Simba wameshindwa. Nafikiri ni nafasi yao sasa kwamba ya kujiuliza kwamba wakitoka wakajiulize tena kwamba je, nilifeli wapi?
Wako wangapi? Maana majina hutaki kuwataja. Ukipiga jicho wale wa ndani ambao unahisi wanataka watoke pale wako wangapi?
Mimi nafikiri wachezaji kama watano, wachezaji kama watano hivyo ndani.
Kwa idadi watano tukiunganisha na watatu inamaanisha kwamba ni wachezaji nane.
Nane hao.
Kwa hiyo wachezaji nane Simba hawana nafasi. Hicho ni kikosi cha kikosi kabisa kizima.
Hawana nafasi. Hawana nafasi, hawana nafasi. Kwa jinsi Simba tunavyoingia kwenye makani kwenye mashindano ya Champions League. Umeona kundi letu lilivyo? Kuna Raja Casablanca. Raja Casablanca kocha wao ndo kocha ambaye kaipeleka Morocco nusu finali. Kwa hiyo ujue kwamba kwa sababu yule kocha ni mzuri, hata msaidizi wake ni kocha mzuri. Kwa hiyo ujue kwamba Raja Casablanca ni wazuri. Horoya ni timu ambayo ina historia. Toka mwaka 78 inacheza Champions League. Sawa? Ina miaka 30 inacheza, miaka 30 inacheza kwenye Champions League. Umeona? Na sasa hivi wanaongoza ligi kwao. Umeona? Vipers umeona wameotoa TP Mazembe. Tena wamewatolea nyumbani kwao. Kwa hiyo sio kundi la Simba unaweza kusema rahisi kwa kuliangalia. Lakini ni gumu sana. Na ni gumu sema tu kwa sababu Simba sisi tunajielewa kwamba sisi uelewa wetu Simba sisi ni kwamba unajua sisi tuna pointi zetu 9 taifa. Hizo zipo tu. Yaani pale taifa sisi tuna pointi 9. Kwa hiyo tukitoka nje tunatafuta pointi, game over.
Pointi moja game over.
Tuna 10 mzee, game over.
Kwa wachezaji nane safari.
Ah, huo safari.
Sasa ukitoa wachezaji nane umebakisha nini huku?
Tuna wachezaji 22 ambao ndio hapo kikosi cha kwanza kila siku tunawazungusha wao.
Brother Albert, unataka kuniambia kwamba Simba iko na watumishi hewa, wachezaji hewa.
Sasa ukisema tushewa, ukisema tushewa unakosea.
Wanakula mishahara. Maana ndo maana yake.
Ah, ni wachezaji wa Simba ambao tunao. Wameshindwa kuperform. Hawaendani na mfumo wa kocha. Wakipata nafasi wanashindwa kuperform, Wanakosa nafasi za wazi, Au mwingine anafanya makosa kabisa kwamba mpaka unashangaa. Sasa unategemea nini? Huwezi kwa naye mtu kama huyo kwenye timu kama Simba. Anatakiwa atoke aende sehemu akapambane, kama ni kiwango chake alikishusha kwa bahati mbaya, basi akirudishe.
Unatamani siku moja kikosi cha Simba kiwe kama kilivyo cha Yanga?
Kikosi cha Yanga natamani kiwe kama cha Simba. Sio kikosi cha Yanga kiwe kama cha Yanga. Yaani hapo kusema kwamba sisi tufuate mfumo wa Yanga. Yaani sisi tuna wachezaji wabovu kuliko Yanga. Alipo ile. Sisi tuna wachezaji ambao wamepeleka timu Champions League. Yanga ambao ni wachezaji wazuri hao wamecheza shirikisho wako kwenye ruza. Sasa timu bora iko wapi?
Sasa watu wanakuambia Yanga ametolewa lakini ni mchezo tu, yani ni bahati bahati tu imetokea. Yanga ana timu nzuri kuzidi Simba.
Ukiangalia hata timu walizokutana nazo, kwanza wamekutana na wakimbizi. Unajua timu wamekutana nayo katu mpaka leo wako mjini hapa. Hawajarudi tena kule kwao. Wamekutana na Al Hilal, Wametolewa. Ndio timu ngumu kwao waliokutana nao. Wamekuja kuperform kwenye loser. Wametoa draw hapa, wameenda kule wameshinda goli moja. Walicheza vizuri, walipambana. Hata mimi binafsi niliombea wapambane waingie. Sasa ndio utakuta sasa mfumo wa ligi kuwa ngumu sasa hivi kwa sababu unacheza Azam Federation, unacheza na ABC, alafu unakuja kucheza na Champions League. Una mashindano matatu. Simba mwaka jana ndio tunakutana nao hayo. Wao wakawa wanacheza ligi ndio maana wakachukua ubingwa kirahisi.
Moja. Ndio maana akachukua ubingwa kiurahisi.
Ubingwa kirahisi.
Brother Alberto, ligi inaendelea sasa hivi. Ukiangalia mwenendo mzima wa mzunguko wa pili kwa upande wako, unaona nini ya sasa ukiangalia kikosi chako cha Simba?
Kwa sababu Simba kama nilichokuambia kinahitaji maboresho. Yote kwa yote tunaomba tu Mungu wachezaji wawe wasipate majeraha makubwa. Umeona kitu ambacho kinatuumiza sana ni majeraha, lakini tulikuwa tunakosa mwalimu wa viungo, tuseme fitness coach, umeona? Lakini tumempata. Kwa sababu tumeshampata, unaona wachezaji sasa hivi wataperform vizuri kwamba wanapata mazoezi yale halisi. Sio mazoezi ya kujitungia tu kwamba mwalimu tu wa kawaida akafundisha mazoezi halisi. Kwa hata wachezaji sasa hivi unaona wanavyo perform kwenye hizi mechi zilizopita. Wako vizuri sana kwamba wana enjoy kwa kweli. Yaani kwamba la msingi kwenye timu uombee usipate tu kwa wachezaji wako muhimu wakaumia. Wakiumia na hauna wachezaji mbadala ndio inakuja kuwa tatizo. Na ndio maana sasa tunataka tusajili.
Tufanye usajili ambao hata ukimtoa Chama akiumia, awepo Chama mwingine. Akiumia Inonga awepo mtu. Sasa akiumia Inonga sasa mnaanza kuwaza anakaa nani pale? Umeona? Ndio ugumu unapoanzia hapo. Lakini kwa kipindi hiki Simba nashukuru tuko vizuri. Wachezaji wako vizuri, watakaoingia wafia watakuwa wazuri, watakaotoka nao watakuwa wazuri, lakini watakuwa wametoka kwa sababu sio wazuri wanaotakiwa Simba.
Watakotoka watakuwa sio wazuri ambao Simba wanawahitaji. Mechi na Geita Gold unaionaje?
Kesho Simba wanashinda mapema sana. Simba tuko vizuri kwa sababu wachezaji hawaangalii timu wanacheza nayo. Wachezaji wa Simba siku zote wanaangalia matokeo uwanjani. Na kizuri zaidi ni kwamba hata wapenzi wanaingia uwanjani wanakubali matokeo yote ambayo watakayopata. Lakini sote kila mtu anaiombea timu yake ushindi. Hauwezi kuenda kuombea kufungwa. Tunaombea timu yetu ishinde. Na imani kesho Simba tunashinda. Tunashinda kwa goli nyingi. Sio goli moja au mbili, ni goli nyingi.
Una imani Simba kesho itashinda?
Inashinda vizuri kabisa.
Geita si wabaya.
Wazuri kwa timu Tuko Mwanza, kila mtu mgeni pale.
nyumbani kwao.
Labda tungecheza kwenye uwanja wao ule wa manyasi.
Skanda yao ile, lakini
ukanda sio tatizo. Hata Simba kuna wachezaji ambao ni wa kwao kule. Naweza kusema ukanda wao, hata Simba kuna wachezaji ambao ni wa kwao. Kile Juma naye si kwao kule au? Kwa hiyo kila mtu pale mgeni, na sio mgeni kwa sababu Tanzania hamna ugeni. Yaani wewe Mtanzania ukiwa sehemu yote, ukienda Dodoma au ukienda wapi, wewe sio mgeni. Zile ni huko tumejiwekea kwamba tunataka tushinde mechi ya nyumbani, sio mechi ya nje, hapana. Mechi yote kwa ushinde. Na Simba kesho tunashinda mechi ya Geita.
Mechi ya kesho unashinda. Neno lako moja la mwisho kwa mashabiki wa Simba na wapenzi wa soka Tanzania, sasa kuelekea kwenye usajili, lakini pia kuelekea kwenye ngwe ya pili, tunasema kwamba mzunguko wa pili wa ligi kuu NBC Tanzania bara.
Wa enjoy soka. Boli litembee, boli linatembea. Waiamini timu yao. Yaani timu yetu sisi inapokuwa inashinda, tuiamini. Inapokuwa imepata matokeo mabovu ambayo tuyategemea, tunataka tuiombee na tuiamini vile vile, kwa sababu mpira huo una matokeo ya kikatili sana. Yaani unaweza kusema mimi leo naenda uwanjani kwenda kushinda, alafu ukafungwa au ukatoa draw. Ni moja ya matokeo ya mpira. Kwa hiyo siku zote wawe na imani na timu yao. Wawe na imani na wachezaji. Tuwe na imani na kuna benchi letu la ufundi. Na sisi wenyewe mashabiki tupendane wenyewe kwa wenyewe. Umeona eh? Na mkishakuwa na upendo, hamna kitu kinashindikana. Hata mtu aje kufanya kitu gani. Na tukiwa na hofu ya Mungu, hamna game itatushinda. Hamna game itatushinda. Tuko vizuri.
Kuwa na hofu ya Mungu, hamna game itoka. Kwani kuna mashabiki ambao hawana hofu ya Mungu, labda wanapita njia zile mchepuko chepuko kwenda kufanya mambo mbanga zingine ambazo
wapo wengi. Wapo wengi sana. Na hao mashabiki wenyewe siku zote wanataka matokeo. Yaani yeye akishafanya bugu zake huko anajua kimeenda kushinda. Akikutana matokeo tofauti anaanza kulalama. Mpira upo hivyo. Lazima kwanza hofu na Mungu. Wewe Mwenyezi Mungu ndo sisi tuseme ndo tuko chini yake, si ndio? Yeye anaweza kaamua chochote kile. Yaani wewe sasa unapanga kabisa mimi leo natoka hapa naanza kulala Dodoma. Lakini Mwenyezi Mungu anasema Dodoma ufiki utalala Morogoro. Umeona? Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mungu ndio kila kitu. Ukiwa na hofu ya Mungu, tukiamini timu yetu, tukiamini viongozi, tukiamini benchi la ufundi, tukiwa wamoja, kama kauli mbiu yetu inavyosema Simba nguvu moja, inakuwa nguvu moja kweli.
Nguvu moja kweli. Kwa hiyo kwanza tunaagana vipi kwa birthday leo bana? Leo waambie wana Simba chochote kwa miaka 48 ambayo Alberto mwana Simba damdam anasherehekea leo miaka 48. Waambie mashabiki wa Simba chochote.
Mashabiki wa Simba kwanza naambia mimi nawapenda sana. Leo ni birthday yangu. Watakao karibu mitaa ya nyumbani wanajua nilichokiandaa. Sio lazima nisemee hapa, lakini wale ambao wapo karibu wanajua ni kitu gani nimekiandaa.
Nimeona bwana, Bwana bro Alberto, nimeona bwana uliandika bwana, ulimweka ukuleka picha pia na mke wako bwana.
hata wewe ni karibu.
Ukaandika bwana, mke wangu unajua kitu gani napenda. Leo kuniandalia bwana, unaandaliwa nini ndugu yangu?
Sasa wewe na mimi nakualika nyumbani. Uone jinsi gani miaka 48 ya kuzaliwa kwangu na familia yangu jinsi tunavyoishi, si ndio? Nashukuru Mungu.
Unashukuru Mungu.
Nashukuru Mungu kwa kweli tuko salama, familia yangu iko vizuri, na wananisupport na mimi nawasupport. Umeona bana. Na wapenzi wa Simba wengi tunasapotiana vizuri kabisa, naambia wapenzi wa Simba karibu, hata washabiki wa Uto. Nao wanakaribishwa kwa sababu Bila wao si hatupo na bila sisi nao hawapo. Umeona? Ndio hata mashabiki wa Uto ambao ni rafiki zangu ambao tuko nao mitaani. Na pia unajua nini nimeandaa. Na leo wana mechi eh?
Eh.
Eh.
Kwa unawaambia nini?
Leo mimi naona mnaombea wafungwe. Yaani best yangu leo vizuri, leo wapigwe. Yaani wakipigwa na best yangu itakuwa vizuri sana. Wakishinda itakuwa sio nzuri. Wafungwe, alafu mimi kesho nishinde. Ah, itakuwa nzuri sana.
Bwana mfuatiliaji wa Soka Trend, huyo ni mwana Simba Albert Chelula, nataka kuzungumza naye, lakini leo ni siku yake muhimu kwelikweli, anaingiza miaka 48. Kwa hiyo tumepiga interview, lakini pia anasherehekea miaka yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo wewe mwanasoka Tanzania, haijalishi ni mwana Simba au mwana Yanga au hata kama ni mpenzi wa kilabu chochote hivi Tanzania, unaweza ukamtakia jambo lolote heri mwanamichezo huyu ambaye mara nyingi tunamjua anaonyeshwa sana na Azam TV pale Taifa. Hivi unawalipa nini?
Hamna, unajua ukishakuwa mwenyeji uwanja wa Taifa, hata watu wa media nao wanakuwa wanakufuata. Sasa sisi ni wenyeji Taifa. Ni sisi Taifa ndio uwanja wetu. Ndio uwanja wetu wa kujidai. Kwa hata wale watu wa media nao wanaangalia watu ambao kila siku wanakuja Taifa hapa. Watu wenye uchungu kweli na timu zao. Mimi ni mmoja wapo mwenye uchungu sana na timu yangu. Inapofungwa wao wanasikitika sana, lakini wao wanakubali ndio matokeo ya mchezo. Umeona? Kwa hiyo hamna kuwalipa Azam. Sisi ndio tulikuwa tuwalipe Azam.
Hamna cha kuwalipa Azam. Bwana, ni maneno ya Albert Chelula, nilikuwa nikipiga naye story. Unaweza ukaacha komenti yako kwa vitu ambavyo tumezungumza ili tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.
Pamoja sana.